Wanakwaya mpo? Na wengine mmefiwa na waume zenu na wake zenu, mnamendea mendea kwa sababu wanapendana. Ngoja niwaangushe, ngoja nipitishe pitishe, nipitishe pitishe. Baba fulani Bwana asifiwe. Sio Bwana asifiwe, anakutaka hivyo. Hiyo ni kauli tu. Halo, niangalie vizuri. Muache. Kijana hujaolewa, hujaoa. Kazi kutongoza tongoza tu watoto za watu. Nitakuoa leo, nitakuoa kesho, nitakuoa leo, nitakuoa kesho. Umetongoza wanakwaya wote, siku ya kutangaza mahari watu wanalia mpaka wanaenda kujinyonga. Mpone. Ukiimba sololisti wa kwanza, wewe wa kwanza, sololisti kila saa, kila saa. Mtu mmoja akasema ukiimbisha kwaya unasema wewe na wewe ukitoka tukaonane kule, wewe na wewe ukitoka tukaonane kule. Kwaya inaimbishwa, mapigo yanapigwa, mwalimu anapiga mabiti kwa spidi, kumbe anatoa appointment. Wewe na wewe ukitoka tukaonane pale, wewe na wewe ukitoka tukaonane pale. Mpone kwa jina la Yesu. Saa imefika, Yesu aingilie kati. Kama we ni mtakatifu, uwe mtakatifu kweli. Kama we ni mcha Mungu, uwe mcha Mungu kweli. Kama wewe ni mzinzi, uwe mzinzi kweli. Roho ya Bwana hii juu yangu, amenituma ni wahubiri watu habari njema, amenipaka mafuta niseme neno la Mungu la kweli. Acheni watu wa Mungu, Yesu yuko karibu. Dunia imebadilika, dunia inawayawaya kama machela, dunia imelewalewa kama mlevi. Ni nani atakayetuponya kama sio Mungu wa mbinguni aingilie kati?